Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kuleta mtiririko ule wa mafundisho yanayohusiana urafiki, uchumba hadi ndoa. Urafiki, uchumba hadi ndoa. Mnakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tumejifunza juu ya urafiki unaanzaje. Lakini leo mada ya leo inasema mvulana jinsi ya kuchumbia. Mvulana jinsi ya kuchumbia. Na msichana ufanye nini ili uweze kuchumbiwa? Msichana ili ufanye nini uweze kuchumbiwa? Naomba usikilize hii mada ambayo inakuletea kwako sasa, wewe mvulana na wewe msichana. Naomba nisome kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari ule wa 18. Mstari wa 18 mpaka ule mstari ule wa 24. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mafundisho haya ya urafiki, uchumba hadi ndoa. Baba, ninaomba ukasimame mwenyewe ukawafundishe watoto wako hawa kupitia Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji mnaonifuatilia katika mada hizi ambazo tulianza siku ya kwanza, tulianza na mada inayosema urafiki unaanzaje. Lakini leo ninakuletea mada hii, wewe kijana wa kiume na wewe kijana wa kike, hata na ninyi ambaye mmeshaolewa lakini bado ni vijana, bado inakuhusu hii kuweza kuangalia namna ulivyokuwa umepita. Kama hukupita sawa sawa, basi unaweza ukafika ukamwambia Mungu, naomba basi Mungu nisaidie, ili hata kama nilifika sikufanya vizuri na niko kwenye ndoa, lakini Mungu ninaomba uweze kuikarabati ndoa yangu. Kama nilivyosema, leo nakuletea mada inayosema mvulana jinsi ya kuchumbia, na pia ni ufanye nini wewe msichana ili uweze kuchumbiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, naomba nianze na maneno haya kwamba kwa mujibu wa imani yetu ya Kikristo, Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha mpango wa kuoa au kuolewa. Wazo la mtu kuwa na mke au kuwa na mume halikutokana tu na Adamu kama nilivyosoma kwenye neno au kwenye Biblia. Mtu wa kwanza Mungu alimuumba Adamu, na Adamu aliishi peke yake na wanyama. Lakini wakati wa Mungu ulipowadia, Mungu alisema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kama tulivyosoma Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18. Mungu akampa Adamu mwenzi, Mungu ndiye aliyetambua haja ya Adamu ya kuwa na mwenzi. Mungu ndiye aliyeona kuwa ndoa ni kitu chema kwa Adamu. Kwa hiyo maana yake nini ambacho fundisho hili linataka kuzungumza? Kwamba kumbe tunaposema kwamba ni namna tunapoanza sasa kuchumbia au tunaposema kwamba tunaanza kuchumbiwa, sio wewe, ni mpango wa Mungu. Hata hapa tunaona kabisa hata Adamu, Mungu anasema kwamba sio mpango wake Adamu. Huu ni mpango wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi naomba unapofikia unasema kwamba sasa nimefikia sasa, nataka kuanza kwenda kuchumbia, kumtafuta msichana, nataka kuchumbiwa, kumuona mvulana, ni vizuri zaidi ukajua na ukatambua ya kwamba kumbe mpango wa kuoa au kuolewa ni mpango wa Mungu, sio mpango wa kwako wewe. Na nikusihi hapo, usikurupuke, usikurupuke kabisa. Mshirikishe Mungu na usiombe ushauri. Haya mambo hayahitaji kuomba ushauri. Usiombe ushauri. Maana wengi wao wanapenda sana kuomba ushauri. Rafiki yangu unaonaje? Naona kama vile kijana fulani ananifuatilia fuatilia, unamuonaje? Wewe na Mungu wako. Usiombe ushauri kwa rafiki yako. Usipende sana kushirikisha kila mambo kwa rafiki, usipende sana. Kwa hiyo tunaona kabisa huo ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo wewe unapotaka kuanza kuchumbia sasa, hakika cha kwanza kabisa mshirikishe Mungu. Na wewe unapotaka kuchumbiwa, cha kwanza kabisa mshirikishe Mungu. Na ninatambua kwamba mvulana ndiye anayekwenda kumtafuta msichana. Lakini msichana yeye hamtafuti mvulana kwa desturi zetu za sisi wa Afrika. Msichana yeye anasubiri. Anasubiri kwamba mvulana aje. Na inategemea na sasa unasubiri mpaka wapi? Unaweza ukasubiri mwaka, unasubiri mtu aje mwaka, unasubiri mwaka wa pili, unasubiri mwaka wa tatu, unasubiri mwaka wa nne. Unaweza ukachina alafu. Kwa hiyo nataka nikuelekeze na wewe pia, wewe msichana unaweza ukafika mahali ukachumbia. Bwana asifiwe. Unaelewa hiyo? Unaweza ukafika mahali ukachumbia hata wewe msichana. Unachumbiaje sasa? Maana wanaweza kafika mahali ukasema sasa hivi mchungaji sasa ameanza sasa. Unachumbiaje? Wewe huwezi kwenda kumwambia mvulana mimi nakupenda, nataka unioe. Atakuona sasa wewe, wewe umeshakuwa au mhuni au vipi? Wewe unakwenda magotini kwa Mungu. Kwa mfano, inaweza ikafika mahali umemuona mvulana anakufaa kabisa na umempenda kabisa, Yaani unaona kabisa, yani moyo wako, yani kile unavyomuona, yani unavyokutana naye, yani unaona moyo unakwenda mbio kabisa. Lakini wakati mwingine unaona kabisa kwamba huyu anaweza akaja kanifaa kwenye maisha yangu, huyu anaweza kunifaa kwenye maisha yangu. Lakini wakati mwingine unapowazia wewe, wakati mwingine hata kulala ulali vizuri kabisa, moyo unakwenda mbio, kile ukimkumbuka moyo unakwenda mbio. Hata akikatisha mvulana mwingine, kama mlikuwa mnapiga story, akikatisha mvulana mwingine anayefanana fanana na huyu, yani hata story na wenzako zinaweza zikafa pale pale. Ukaanza kufuatilia, sio kufuatilia kwenda kuna nini, unafuatilia kwa macho. Sasa unaanza kuangalia kwa macho. Na wavulana nao hivyo hivyo. Akipita msichana hapo na kuambia ambaye kabisa kanona nona, hata mazungumzo kama alikuwa anazungumza na wenzake yanakufa pale pale. Hata wakimuuliza wenzake anasema, "Halo, vipi, mbona mwenzetu mbona unaona kama kimya?" Anasema, "Hata hapana. Tuendelee tuna mazungumzo." Unaona, tuendelee na mazungumzo. Kumbe mwenzetu anafika mara alikuwa anasindikiza, kapita bonge la msichana hapo, anasindikiza. Hasindikizi kwa kwenda na miguu, anasindikiza kwa macho. Anakwenda anasindikiza kwa macho, anasindikiza kwa macho. Kwa hiyo sasa hata wewe msichana nimesema kwamba unaweza ukachumbia. Ni kweli inaweza ikafika mahali wasichana wengi imefika mahali, na wewe unaweza kuwa shahidi na ukaniambia kwamba kweli mchungaji, hicho unachokizungumza ni cha sahihi. Inafika mahali msichana, ni kweli wewe unasubiri mpaka mvulana aje. Sasa unasubiri mwaka mwaka mwaka, asipokuja unafanyaje sasa? Asipokuja unafanyaje? Utachina hapo. Sasa nataka nikuelekeze kwamba na wewe msichana unaweza kuchumbia. Unachumbiaje sasa? Nenda kwa Mungu. Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, nimemuona mvulana fulani, moyo wangu naona kabisa, yani unakuwa na yani nampenda, yani inaonyesha kabisa nampenda, lakini siwezi kwenda kuzungumza naye kwamba mimi nakupenda. Sasa nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, kama uishivyo, mimi umeniumba nikiwa msichana na ninahitaji kuolewa.
Mvulana yule pale kwa kweli nimempenda. Nimempenda sana. Sasa Mungu, wewe shughulika naye. Kama kweli ni mpango wako kwamba yule anaweza kufaa akaja akawa mume wangu, naomba Roho Mtakatifu seme pamoja naye. Mungu, zungumza na yule mvulana. Mungu, kama kweli Mungu alipanga, Mungu atakwenda atazungumza naye. Roho Mtakatifu atazungumza na yule kijana. Utashangaa yule Mungu anaweza kumgeuza yule mvulana akaja akaanzisha mahusiano na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nini sasa ambacho kipo? Lazima uende kwenye maombi ya siku 7. Nenda kwenye maombi ya siku 7. Mwambie, Mungu, kama yule nayemuona ambaye moyo wangu unafika mahali kabisa, yani unafurahi kila ninavyomuona, kila ninavyomuona unafurahi. Mungu, kama ni yeye, naomba unikutanishe naye. Lakini kama si yeye, basi nafuta. Inawezekana yakawa mawazo ya kwangu, fikra za kwangu, lakini kama si yeye, basi nafuta. Kama ni yeye, naomba unikutanishe naye. Mungu ni mwaminifu, atakukutanisha. Sasa akikukutanisha, hapo wewe ndio umechumbia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adamu hakuchagua mwenzi wake, Mungu ndiye aliyemchagulia. Sasa unaona sasa kwamba sio wewe unayechagua. Na ndio maana nimesema hata wewe msichana unaweza kuchumbia na wewe mvulana unaweza kuchumbia. Kwa hiyo sio wewe, ni Mungu ndiye anayeweza kusimama. Wewe kazi yako wewe msichana au mvulana ni kumshirikisha Mungu wako kwamba sasa, yaani uzungumza na Mungu wako kama vile baba yako uso kwa unazungumza naye, unazungumza na baba yako uso kwa uso hivi ndio uzungumze na Mungu unapotaka kuoa au kuolewa. Naomba niwasihi jamani, tusiende kichwa kichwa. Masuala haya ya ndoa ni magumu sana. Sisi wachungaji ndiye tunayaona, ndiye tunayajua watu wanavyopata shida. Na wengi wamepata shida ni kwa sababu hawakuanza na msingi mzuri. Na mimi leo ninakufundisha msingi mzuri wa kuanza unapotaka kuanza kuchumbia au unapotaka kuanza kuchumbiwa. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Akamleta kwa Adamu. Ukisoma Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 22. Mungu alipokuwa akimtayarishia Adamu mke, Adamu alikuwa amelala. Alikaa kimya, wala Mungu hakumletea Adamu mwanamke hivi hivi tu. Alimtengenezea mwenzi aliyefanana naye. Kwa hiyo omba sana Mungu akutengenezee mwenzi. Usikurupuke. Usikurupuke kwamba umeshafikia, umeona ndevu zimeanza kuota na nini vitu unasema sasa mimi nataka kuoa. Usikurupuke ukaona basi nini umeona umeshakuwa binti, unaona dalili zote zinaonyesha na nini vitu kama hivyo, kwamba ukijipima unaona kabisa kwa kweli make msichana akifikia sasa anafikia sasa anasema kwamba sasa ameshafikia habari ya kuchumbiwa, habari ya kuanza urafiki. Wewe utaona tu, yani nakwambia anavyoanza kujipodoa na nini na pale sasa hata vioo ndio huwa vinakufa kipindi hicho, vioo kwa ajili ya kujipodoa na kujiremba. Na mimi naomba ujirembe vizuri, jirembe vizuri. Na ukijiremba vizuri, hakika vaa, yani msichana unapotaka kuchumbiwa uwe very smart. Vaa nguo za stahi. Usivae nguo zina si vinguo vinaonyesha maziwa nje au vinguo vifupi. Wanaume siku hizi wanataka, hawataki hivyo. Usifikiri kwamba wanaume wanataka hivyo. Wanaume wanataka msichana ambaye ana heshima, yuko very smart, ana heshima, ana heshima yake, ana heshima yake. Unakuwa very smart na watu wavulana wanaangalia watu wa namna hiyo, mabinti wa namna hiyo ambao wana style, wanajipenda na wanavaa vizuri, wako very smart, wanavaa vizuri vizuri kabisa. Yani mavazi yale, mavazi ya heshima ndiyo ambayo wavulana wengi wanataka. Lakini wasichana wengi mnafikiri kwamba kuvaa vinguo vya ajabu ajabu kwamba ndio wavulana watawataka. Hapana. Hapana. Kwa hiyo vaa vizuri, Mungu anaweza kukuletea mke wa kuweza kukoa. Kwa hiyo yampasa sasa, yampasa kila kijana, uwe msichana uwe mvulana, kufuata utaratibu huu ambao nimeuzungumza. Huu utaratibu haupitwi na wakati.
Huu utaratibu ni wa kudumu. Usitake wewe utaratibu nao utaka wewe wa kukatisha. Usitake utaratibu wa kukatisha. Kwa hiyo fuata utaratibu wa kimungu. Mungu akiona kuwa si vema uwe peke yako, atakupatia mwenzi wa kike, atakupatia mwenzi wa kiume anayefanana na wewe, ama atamleta kwako au atakupelekea kwake. Yaani atawakutanisha ninyi wawili, mvulana na msichana. Wajibu wako ni kumtegemea Mungu katika hayo mahusiano ambayo yanafika mahali yatawafikisha kuanza uchumba. Mungu akubariki sana katika kusikiliza mada hii, mada inayosema mvulana jinsi ya kuchumbia na msichana jinsi ya kuchumbia. Na kama unahitaji ushauri na maombi basi, au maswali ya kuuliza, unaweza ukatumia kwa njia ya kupiga simu, au unaweza ukatumia kwa njia ya kuuliza kwa message. Kama uko Tanzania unaweza ukatumia kwa njia ya kuuliza message au ya kupiga. Hata kama uko nchi za nje unaweza ukatumia hivyo, au uko Dar es Salaam ambako niko mimi, basi unaweza ukanitafuta ukafika hata hapa ofisini kwangu usharika kanisa la KKKT Kijichi. Lakini usiache kusubscribe na kubonyeza ile kengele, lakini pia tuma maswali yako, uliza maswali yako, lakini piga, nitakujibu na nitakuelekeza vizuri kabisa, na naamini kabisa mafundisho yangu haya yatakutoa kutoka eneo moja na kwenda eneo lingine. Mungu akubariki sana wewe binti, na Mungu akubariki sana wewe mvulana unayetarajia kuoa au kuolewa. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wema wako na ukuu wako ambao Mungu hakika mada hii hakika inawalenga mabinti, inawalenga wavulana. Baba, wajalie hakika Mungu hata hao wanaosikiliza, Bwana Yesu kawape neema ya kuweza kubeba mafundisho haya ili yakawafae katika maisha yao, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba upokee baraka. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.